Mchungaji kwema?
Kwema, leo naona una raha sana. Sasa ndio naye kujua sasa leo.
Leo nipo vizuri. Mchungaji, kuna kitu unakiona kwangu?
Yaani nakuona leo ndio uko sawa. Yaani furaha ulionao au kwa sababu Arsenal umechukua mabingwa.
Vyovyote vile.
Wewe unajua sio Arsenal lakini.
Mimi sio Arsenal.
Sio Arsenal. Wewe ni Mani. Sisi watu wa Arsenal tuna furaha sana.
Mchungaji.
Yaani Arsenal haina tofauti na Simba.
Arsenal?
Haina tofauti na Simba.
Ah.
Sisi nakueleza, yaani uchukuaji wa ubingwa Arsenal waliochukua hauna tofauti na sisi.
Simba atachukua hivyo hivyo.
Hivyo hivyo watasema mechi ile Yanga anaenda kushinda, mechi ile Yanga anatoa sare, Simba bingwa.
Mchungaji,
Hatuna tofauti na Yanga Afrika. Hawana tofauti, Arsenal hawana tofauti na Simba. Man City hawana tofauti na Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Vile vile na ubingwa utakuwa vile vile ninavyokuambia mimi.
Wanakusikia?
Yaani ubingwa wa Simba utakuwa vile vile kama Arsenal walivyofanya.
Wanakusikia mchungaji?
Arsenal ana miaka mingapi ujue? Arsenal tokea 2003 mpaka leo ndio wamebeba ubingwa. Na sisi tuna miaka mingapi? Miaka 4. Maana yake ligi hii ndio tunakuja kuchukua ubingwa.
Sawa, mchungaji, kuna michezo inaendelea katika juma hili. Mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Huu ni mchezo ambao utachezwa, mtakutana na Coast mara mbili mfululizo, yani kwenye kombe la NBC lakini pamoja na CRDB mtacheza katika hatua ya nusu fainali. Kwa upande wako unaitazamaje mechi ya Coastal Union na Simba Sports Club pale Tanga?
Mechi itakuwa ni ngumu sababu Coast wako vizuri, lakini mwisho wa siku mwenye quality kubwa ndio ataenda kushinda. Mechi itakuwa ngumu lakini Simba atashinda mechi hiyo. Ni mechi itakuwa sio nyepesi. Hasa mtu akiwa anacheza nyumbani, mechi inakuwa sio nyepesi. Sasa Simba ataonyesha ule ukubwa wake, ataonyesha na quality ya wachezaji alionao, Simba atapata ushindi, lakini si mechi ambayo itakuwa ni rahisi kama watu wanavyofikiria. Yeah.
Na wengi wanadhani kwamba mechi ni mepesi kwa namna ya mazingira.
Mechi itakuwa ngumu, Simba atashinda kutokana na uwezo alionao. Lakini si mechi haitakuwa nyepesi kama watu wanavyodhani. Sasa hivi hakuna mechi nyepesi. Sasa hivi kila mechi ni ngumu. Kumbuka hata hawa wapinzani wao wanaanza wale watu wakawashurutisha, wana hakikisheni mechi mnafanyaje? Mnashinda. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi sasa hivi. Hata upande wa Yanga mechi ambazo wanakutana nazo, mechi hazitakuwa nyepesi, mechi zote zitakuwa ni ngumu.
Yanga atakutana na Singida Black Stars, lakini matazamio yao wanasema ya kwamba kama nyie mnavyoona Young Africans na Singida ni ndugu, lakini na wenyewe wanaona Coastal Union pamoja na Simba Sports Club ni ndugu. Itakuwa tumwachie kaka aende.
Sasa tena Coast nani Singida na Yanga Afrika? Ni mtu na mjomba wake. Ni yani ni mtoto wa dada. Kama ni mtoto wa dada, kwa vyovyote vile lazima mtoto wa dada apewe favor. Yaani hiyo haina jinsi. Kwa sababu hata hiyo Singida ambayo ilikuwa na quality kubwa ya kina Soa, Yanga hakuwahi Yanga hajawahi kufungwa na Singida. Ilikuwa ni nyepesi kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatazamia itakuwa ni nyepesi na ni mechi ambayo tunatazamia hapa Yanga Afrika atashinda.
Yaani kwenye zile mechi ambazo mnazitazama Yanga kupoteza alama, kwenye hiyo mmeitoa.
Hiyo haipo. Hiyo ni mtu na ndugu yake, hiyo haina jinsi. Mtu na binamu. Hata mtu na binamu kuna kazi tena hapo.
Hata Dodoma mlisema hivyo.
Wapi? Hii ni binamu kabisa. Tena huyu binamu huyu ni binamu, yani mtoto wa mjomba huku upande wa shangazi. Yeah.
Vipi kwa upande wako? Nao wanaona hivyo hivyo, wanasema
Coast ilikuwa zamani. Zamani kweli, lakini sasa hivi Coast sio yule tena. Coast anataka naye maintain abaki ligi kuu, abaki katika zile nafasi za juu, naye vile vile mechi anaitaka, na hii mechi anataka ashinde. Tofauti na Singida. Mechi ya Singida na Yanga ni tofauti mechi ya Coast na Simba. Mechi ya Coast na Simba itakuwa ngumu sana kwa sababu huyu naye vile vile anataka asishuke daraja. Unajua kushuka daraja pale mtu yote anashuka kwa mechi zilizobaki. Kwa hao kuanzia Coast na kurudi chini. Yeyote anaweza akashuka daraja. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, haitakuwa nyepesi. Yeah.
lakini unamtazama vipi mnyama kwenye mawindo yake ya ubingwa?
Quality ndio itakayoamua. Quality ndio itaamua ili Simba aweze kupata ushindi. Lakini si mechi ambayo itakuwa nyepesi kama watu wanavyodhani. Mechi itakuwa ngumu sana sana.
Kuna ugumu gani kushinda michezo yako huku unapiga dua ya aliyoko juu na yeye ashuke chini?
Dua sio dua, yani iko hivi. Kama nilivyokuambia mfano wa Arsenal na Man City. Arsenal kwa anaomba huyu bwana ateleze. Na huyu bwana akateleza, kwanza kwa amefungwa. Baada akaja akasawazisha. Si ndivyo? Ikawa 1-1.
Kabisa.
Si ndivyo? Kwa hiyo Yanga Afrika na sisi tunaomba Yanga ateleze kama ilivyokuwa Man City. Na uaga siku zote ushaona wakubwa huko wamefanya hivyo na yeye unamtazamia. Inakuwa hivyo hivyo kama huko tunavyoona. Hujanielewa hiyo eneo. Tuna sisi itakuwa kama Arsenal alivyobeba ubingwa. Mtu ambaye kwa nafasi ya pili anayeongoza ni Man City. Hakuna tulikuwa tunamwombea ateleze, na alivyoteleza kweli Arsenal akabeba ubingwa. Kwa Simba naye Ubingwa wetu tunaubeba kama hivyo kuwa. Yeah.
Rahisi sana mchungaji kuzungumza.
Mimi nakueleza Simba bingwa. Wewe nisikilize maneno yangu. Mimi nikwambia Simba bingwa, Simba ameachwa pointi 8 kama nakumbuka. Nikwambia Simba bingwa sababu ameachwa pointi 8, lakini zimebaki pointi 2. Unaona kwamba tumeimprove sana na mechi bado karibu 7. Tumeimprove. Kwa hiyo lolote ile inaweza kutoka, lakini asilimia kubwa tunampa nafasi Simba. Mtu atauliza utampaje Simba nafasi ya pili wakati mtu ana pointi 2? Aina ya mechi Yanga anakutana nazo na mechi ambayo Simba anakutana nazo.
Ipi kwa Young Africans unaiona kwamba hii pengine ikawapa matumaini Simba ya ubingwa?
Kwanza Azam hawezi kufungwa mara tatu mfululizo. Atambulia atasare au ataifunga Yanga. Umeelewa? Pili, mechi na Namungo si mechi nyepesi hata unapofikiria wewe.
Kwani itachezwa hapo KMC?
Ni zaidi ya mechi, ni mechi ni zaidi hata kama itachezwa hapo, ni zaidi ya mechi ya Dodoma. Alafu na mechi na Mashujaa. Alafu kuna mechi kina Chibwedo.
TRA.
Kwa hiyo Yanga shughuli anayo. Ni kwamba katika hizo mechi zote hizo tuweke tu apate sare 2. Simba bingwa. Katika mechi hizo zote Yanga funga mechi, Simba bingwa.
Lakini na wewe ushinde zako.
Za kwangu ukiangalia ndio wao kina Coast. Za kwangu ukiangalia ndio wao kina nani, si mechi nyepesi nyepesi kina Mbeya City ambao tayari washakubali kushuka daraja.
City, lakini unatazamiwa kuwa mfupa mgumu kwa Simba.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe mtu ashaikatia tamaa wa nini, ana cha kupoteza? Hana cha kupoteza. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambazo ni nyepesi nyepesi nyepesi. Ndio nakwambia hivi, Simba asipobingwa ubingwa mwaka huu au asipochanga charata vizuri, Simba mwenyewe ataonekana ubingwa kauacha, lakini ubingwa ule pale wewe mwenyewe unashindwa. Kama Arsenal wanavyochanga karata. Bournemouth unaitwa sio Bournemouth, kaza, akakaza. Akapata goli. Kaza kaza, kashikwa bomba huku na huku huku na huku na huku, moja moja. Arsenal bingwa. Kwa hiyo kuna urahisi ambao Simba akijaribu kuchanga karata zake ni mwepesi mno. Mfano, hakuna mtu alitegemea kwamba Yanga atafungwa na nani na Dodoma Jiji. Hakuna. Ina maana hakuwa katika plani. Lakini kaja katushangaza. Katushangaza kamfunga Yanga bado pointi 2. Yanga anastuka. Ustuka dakika za mwisho. Kwa hiyo Simba akichanga karata vizuri, Simba bingwa. Na chance ya kuchukua ubingwa ndio hii. Umeelewa? Hakuna chance utapata nyepesi kama hiyo, kwa sababu Yanga siku zote anatuachaka pointi 5, 6, lakini pointi 2. Simba sipobeba ubingwa yeye mwenyewe tu, inabidi alaumiwe. Nafasi kubwa tunampa Simba kuchukua ubingwa.
Tunamtazama Young Africans ambaye ana mechi baada ya kutoka na mechi ya Singida ataenda kwenye kombe la CRDB na atacheza na Azam Football Club. Au Azam atarejeana nao NBC tarehe 24. Ni kama siku mbili tu za mapumziko. Wewe dua unazipeleka wapi katika mechi mbili za Young Africans za dabi?
Kwanza kinachoniuma, Mungu asaidie. Mungu asaidie. Hiyo mechi Yanga si akafungwa. Mechi ashinde. Mechi na Azam. Tutamwomba Mungu, Mungu wake anasikia siku zote. Ukiomba Mungu anakupa. Sisi tutaendelea kumuomba Mungu mechi na Azam Yanga ashinde, mechi ya CRDB. Wewe unanielewa lakini? Hatutaki kucheza finali sisi na Azam, tunataka tucheze na Yanga.
Taka Yanga.
Kwa sababu historia inajionyesha Simba akicheza finali na Yanga, Simba anabeba makombe. Nikuhesabie?
Nihesabie.
Mechi na Yanga imechezwa Kigoma. Kombe hili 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 Simba kachukua ubingwa.
Nakubali.
Nakumbuka eh? Kombe la Afrika Mashariki, nyinyi bado hamjazaliwa bado. Zanzibar. Simba na Yanga, kombe liko pale. Yanga kafa kwenye penalty. Na kuhesabia Yanga na Simba juzi hapa juzi, hata mwaka mwezi haujaisha. Tumeona kombe liko mezani, tumecheza na Yanga, Yanga kafa. Nikupe historia gani zaidi hapo?
Hiyo inatosha.
Ndio nakwambia hivi, tunaomba Azam asikajichanganya. Azam asije akajifanya sio na fundi sana, akaja akamfunga Yanga. Hatutaki. Kwa sababu endapo atamfunga Yanga, mimi sitakutana naye. Unataka safari hii kila kombe nichukue kiwepo yeye mwenyewe. Pasi una lawama. Tuelewa? Kwa hiyo Yanga kukutana naye, nikutane na Yanga amfunge Azam, tukutane naye finali.
Lakini unakumbuka kwamba NBC ya msimu ulioisha alichukua mikononi mwako
Hapo tumeanzia na FA. Nitakuja huko, nimeanzia na FA. Na nimekupa mifano. Na nimekupa sababu. Si kombe lilikuwa uwanjani, Simba waga anabebaga. Simba ni kweli kama unavyosema. Simba kinachomshindaga kwenye point. Lakini sio kombe analiona pale.
zile mechi za knockout.
Yeah. Yaani kwamba hii mechi hii ukishinda hii unachukua ubingwa. Lakini Simba na Yanga kwamba si mechi hii Yanga anachukua point 3, Simba zinamsumbua. Mbona tofauti?
Ndio maana nakwambia tunamuomba Yanga asiye akajivunja mechi na mimi namwaminia Yanga. Cheka Okello siku hiyo anaanza kuondoka na goli mbili.
Na unapiga dua.
Okello siku ongeza hata na hat-trick. Ya goli tatu.
Nataka Okello afunge.
Okello, Max Nzengeli katoa pasi, Dube Kadashi kama Okello goli la kwanza.
Sasa Ibenge si atakuwa na hali mbaya sana.
Shauri zake. Goli la pili. Umeona maana? Dube kaekwa kwenye njia ile kachopu.
Kamba.
Kamba. Goli la tatu Okello anapigwa inapigwa kona, Okello anaruka kichwa goli la tatu. Yanga finali, Simba finali.
Wanakuja wenyewe.
Nusu wameamua kuipeleka wapi? Arusha.
Nyie mko Arusha pale.
Sasa nataka finali sasa si. Finali na sasa inaweza kaenda Kigoma safari tena. Kule kule Simba iko chukulia kule kule.
Nataka mumpeleke ile Tanganyika.
Kule kule tukochukulia kule. Mbona Simba safari raha? Una Libasse, una Ura, una Gomez. Gomez huyo. Huyo habari mwingine tumtaje huyo mwingine kwa sababu ukimtaja mwingine unaweza kupigwa mawe. Huyo mwingine tunaona kwenye bracket. Hapa anafunga magoli ajabu. Kafunga magoli matatu ya ajabu. Kona moja kwa moja goli. Goli la tik tak, sasa tujui ni tik tak ile sio ni nini?
Batik.
Yaani hata kusimulia nashindwa. Ningefurahi, yani Mungu Bwana anachukua watu muhimu sana. Marehemu Kashasha angekuwepo, angeweza kutuelezea ile goli limefungwaje.
Angelieleza vizuri.
Mpaka leo hajaelezwa. Goli lingine KMC. Yaani imevutwa mpira umeandika kwa pasi Chama. Sio yule bwana anazeka na utamu wake jamani. Yaani mpira umekuja. Alafu ile kipa katoka. Kwa sababu ni mbali nje ya 18. Alafu akamkadiria. Akapiga hesabu za kutoa, akajumlisha. Kwa sekunde ujue ile. Katoa akajumlisha kwamba nikiuchop kwa vipimo hivi na rula hii. Yule hata kirudi ule mpira achezi.